Naam, ikiwa ni wiki ambayo imekuwa na mambo mengi, leo ikiwa ni Agasti mosi yenyewe, mwezi wa vitu vikubwa, mwezi wa mambo makubwa, mambo makubwa mengi yanatokea mwezi huu wa 8. Nchini Tanzania tunafahamu kwamba kuna wiki ya Simba na kuna wiki ya Mwananchi kwa ajili ya Young Africans, ambapo kwenye kilele chake kutakuwa na siku ya Simba ambayo ni Agasti 8. Wakati huo kutakuwa kilele cha wiki ya Mwananchi ambayo itakuwa ni Agasti 6 mwaka huu 2022. Sasa tunajiuliza kwamba matamasha haya kwa namna gani yanaupa thamani mpira wa Tanzania. Basi kulijadili hilo ni naye hapa Ibrahim Bonaventure Kasuga, Ibra Kasuga, Ibra Kadabra, mchambuzi wa soka kutoka East Africa Radio EATV, zamani pia akihudumu Ibon FM ya Iringa, moja kati ya wachambuzi vijana. Yeye anasema yeye ndio rais wa kizazi juaji na kizazi kosoaji. Tutazungumza naye hapa. Gavas John yuko nyuma ya kamera, mimi ni Oscar Nixon, mwamuzi wa kati. Na kumbuka tunapewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa masuala ya ulinzi. Watafute Instagram kama K4S Security. Tunao Mapembelo Cargo, hawa ndio mafahari ya bahari bwana. Wanasafirisha mzigo kutoka China na kuja Tanzania. Kwa hiyo ukifanya nao kazi jambo lako linakuwa vizuri. Nao pia Josen Traders, wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, gypsum, wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Takuja kukueleza vitu vingine vizuri zaidi. Kasuga, mambo vipi ndugu yangu?
Yeah. Bwana, mambo fresh kabisa.
Uko sawa sawa?
Mimi niko sawa.
Uko tayari kuchambua?
Uchambuzi kama kawaida.
Tuchambue.
Chambua.
E bana, tunafahamu kwamba ni wiki busy hii. Wiki ya Simba kuelekea Simba Day na kuelekea kilele cha siku ya Mwananchi. Ni matamasha ambayo yanateka hisia. Wanasema jiji tayari limeshaanza ubize. Kwa namna gani haya matamasha, Ibra, yanakuza thamani ya mpira wa Tanzania?
Yeah, ni nasema kwamba ni matamasha ambayo yanaongeza thamani ya soka la Tanzania kwa sababu unaweza kusema hizi ndizo sikukuu za Simba na Yanga. Tuna sikukuu zetu za kawaida, kuna zile za kidini, kuna zile za kitaifa. Lakini vilabu hivi viwili Simba na Yanga na vyenyewe pia vimetengeneza siku zao special. Kuna wiki ya Mwananchi na kuna hii Simba Day, si ndio? Sasa hizi siku ni siku ambazo mashabiki wa Simba na Yanga, kila timu kwa wakati wake inakuwa inasherehekea siku yao. Na kitu kizuri pia kutoka kwao ni kwamba hizi siku wamezitengeneza ni kama sehemu ya maandalizi kwenda kwenye msimu mpya. Maana yake hii ni siku ambayo watu wanapata kuwaona wachezaji wao wapya. Ni wiki ambazo hawa mashabiki na wapenzi na wanachama huwa wanapata kusikia malengo na mipango ya timu zao kuelekea kwenye msimu mpya. Kwa hiyo zinakuwa ni siku ambazo zinatengeneza matarajio makubwa kwenda kwenye mwaka mwingine wa mashindano. Na ndio maana huwa zinakuwa ni siku kubwa kweli kweli. Unaweza kuona siku hizi zimeambatana vitu kadhaa. Yes, kuna shughuli za kijamii ambazo zipo, lakini unaona kuna uzinduzi wa jezi, si ndio? Unaona inazungumzwa mipango kwamba malengo yetu kwa msimu huu yapo vipi. Umo humo ndani yake tunaona mfano kama kwa mwaka huu tunaona pia kuna deals za wadhamini wakuu wa vilabu, lakini pia utambulisho wa wachezaji pia bado kuna timu ambazo zinaendelea kusajili. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba mpaka wanaenda kwenye hii siku tayari huko nje kuna mambo mengi sana ambayo yanawatengenezea wao matumaini kwenda kwenye msimu mpya. Maana yake inakuwa ni siku ya furaha kweli kweli. Na kama ni siku ya furaha na ni siku ambayo inapatikana mara moja kwa kila msimu, it means kila mwanachama, kila mpenzi, kila mshabiki wa hivi vilabu vya Simba na Yanga huwa anataka kuwa sehemu ya hii timu, kwenda kumuona kwa mara ya kwanza Aziz Ki, kwenda kumuona kwa mara ya kwanza Augustine Okrah kabla hujaanza kuona msimu ule ukianza. Zile thamani, si ndio, ambazo zilikuwa zimezungumzwa za wachezaji hawa, maana yake wewe unaenda kupata fursa ya kuweza kuwaona kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni siku special kwa lugha ya kawaida, hizi ndizo siku kuu za Simba pamoja na Yanga, kwa maana wiki ya Mwananchi pamoja na siku ya Simba Day ni wiki ambayo wao wanapata kujua malengo yao yako vipi, lakini pia siku ya kilele chenyewe unaenda kuona sasa kile ambacho ulikuwa umeambiwa kutoka kwa mchezaji fulani, kutoka kwa mchezaji fulani, unaona ile potential, unaweza kusema kwamba yes, bwana, pale kwa Aziz Ki tumepata, au pale kwa Augustine Okrah ni zaidi ya kile ambacho labda tuliambiwa, jamani mkali zaidi.
Na pengine sasa kutokana na ukubwa wa haya matukio, wanasema Tunategemea kuona Simba na Yanga zinanufaika moja kwa moja kwenye eneo la kibiashara, mauzo ya jezi na kadhalika. Mara kadhaa kwenye siku za namna hii miaka ya nyuma, tumeshuhudia baadhi ya mashabiki wamejikuta wakienda kusherehekea sikukuu hizi wakiwa na jezi za misimu iliyopita. Unaviona vilabu hivi viko tayari kuitumia siku hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba biashara yao ya jezi inakuwa ni miongoni mwa eneo ambalo linakwenda kuwanufaisha moja kwa moja?
Mimi binafsi yangu bado nina tabu na vitengo vya masoko vya vilabu vingi vya Tanzania, kwa maana ya kwamba kwenye timing ya kufanya biashara, kwa sababu Simba na Yanga wana mtaji mkubwa sana wa watu. Unaweza kusema kwamba sio wanachama, ingawa tumeona Young Africans wao walitangaza kwamba wanachama hai ambao wamewaregister ni takriban 34,000, lakini bado tunajua kuna kundi kubwa la wapenzi, si ndio, pamoja na mashabiki, ambapo kwa nchi hii ni imepasuka Simba pamoja na Yanga. Lakini kwenye timing ya kufanya biashara hususan ya jezi, bado ni kama kwenye eneo hilo hawajalipa kipaumbele zaidi. Kwa sababu mimi ninaamini mara baada ya labda msimu kumalizika, na kama msimu huu tangu umeisha mpaka tunaenda kuanza msimu mpya ni muda mfupi sana, ni almost kama miezi miwili, kama mwezi mmoja tu na wiki kadhaa, sawa. Sasa hawa watu na wawini vipi kwa ajili ya kuweza kuwaletea mzigo mpya? Maana yake utapaswa kuwatolea jezi mapema kabisa, lakini jezi hizi unavyozitoa mapema kwenye namna ya kuzisambaza na system pia ya kuongeza ile thamani kwenye uuzaji wa hizi jezi. Mimi ni labda nichukue, mimi ni raia wa kawaida, sawa. Jezi naiona ile pale ya Simba au ya Yanga, jezi labda 30,000 au 35,000. Inawezekana kwa kipato changu cha kawaida ile pesa ikawa ni kubwa sana, lakini kuna namna ambayo Nixon naweza kutengenezea ushawishi, na hii mic ya Mpenja TV unayoiona usiione kama hivi ambavyo unaiona, ukaiona ikiwa na thamani zaidi na ukatamani kuweza kuwa nayo. Hicho ndio kitu cha ziada ambacho kina miss kwenye eneo zima la watu wa marketing kutoka kwenye hivi vilabu. Kwanza timing ya kuwa wanatoa jezi, si ndio? Lakini pia namna ya kuziuza. Ilikuwa ni juzi niliposti picha ya wachezaji wa Real Madrid, walikuwa wamekaa wengi wana sign jezi za Madrid, mashabiki wanakuja. Nikaandika tu kwamba hiki ndio kipindi ambacho kwa timu kama Young Africans, kwa sababu wao tayari wameshatoa jezi zao, wangeweza kuongeza thamani ya jezi zao kwenye namna ya kuziuza. Mfano, Aziz Ki ni mchezaji ambaye ameimbwa nchi nzima, si upande wa Yanga tu, mpaka Simba wamemwimba. Kuna mchezaji anaitwa Bernard Morrison, ameteka vichwa vya mashabiki vya wanasoka hapa nchini, si ndio? At the same time una mtu kama Mayele. Hawa ni wachezaji ambao watatu niliwa mention kama wenye ushawishi kwenye kosi ya Young Africans. Unaweza tukasema jamani, leo kwenye duka fulani fulani atakuwepo Aziz Ki, atakuwepo Mayele, atakuwepo na Bernard Morrison. Ukinunua jezi, mchezaji mmoja wapo kati au hao wote watasaini na utapiga nao picha. Kuna mtu ambaye atakupata picha na Aziz Ki saizi?
Ingekuwa balaa.
Yaani sasa unaweza kusema kwamba hii jezi sio 35,000. Hiyo shughuli yote ni 50,000. Kama kuna time tunaona Simba huwa wanaandaa kwenye zile game zao za kimataifa, na hata inaamini kwenye hii Simba Day kuna zile ticket huwa zinakuwepo, si ndio, za shilingi 100,000 na watu wananunua, mzigo unaisha. Maana yake hizi jezi baada ya kuuza 35,000 unaweza kusema 50,000 au 60,000 unakuwa na hiyo package. Signature ya Aziz Ki kutumia zile marker pen ambazo hazifutiki. Ukimaliza pale ile jezi yako unapiga picha na wale wachezaji, manake hapo unaweza kugenerate pesa nyingine ya ziada zaidi kwenye eneo zima la kufanya hiyo marketing kwenye eneo la kuuza hizo jezi. Kwa hiyo nafikiri kwenye ubunifu, kwenye namna ya kuuza bado tuna hilo tatizo, lakini pia vile vile Simba na Yanga sio Dar es Salaam tu. Ni moja kati ya kosa jingine kubwa ambalo linafanyika. Club inawezekana labda hiyo nguvu hawana, labda ya kuhakikisha kwamba nguvu iliyokuwepo Dar es Salaam labda wanaitengeneza kwa sababu idadi ya watu tofauti. Mbeya, Iringa na kila timu ina base zake. Tunajua Young Africans kanda ya Ziwa wana base kubwa sana, si ndio? Tunajua Simba labda kaskazini huku wana base kubwa sana. Sasa namna ya kuyateka yale maeneo kwenye eneo zima la kuuza jezi ni moja kati ya changamoto nyingine ambayo imekuwepo, na ndio maana miaka nenda rudi kesi za jezi feki au watu kurangua jezi na kuuza katika system ambayo labda klabu hazitambui zimekuwepo kwa sababu hizo fursa zimekuwepo za waziwazi. Kwa hiyo kwenye hili tamasha mpaka hivi sasa kwangu mimi binafsi nikitazama, yamekuwa ni matamasha ya kutafuta sifa tu, lakini kwenye mlengo wa kibiashara bado kuna ile level hawajafika. Yaani bado hawajafika kwenye ile level ambayo mimi naamini walistahili kunufaika nayo zaidi. Yes, uwanja utajaa, lakini pale uwanja utakapojaa, eneo la kwanza tutakalozungumza itakuwa ni gate collection tu, pesa ambayo mpata watu kuingilia, lakini ule mtaji wa watu nje Ya ile pesa ambayo wameitumia kuingia uwanjani. Wale watu bado ni pesa pale, kuna scarf, kuna kalenda, kuna vikombe, sijui kuna hizi key holders, nimezungumza eneo hilo la jezi, lakini pia ile siku yenyewe klabu inaweza ikaishika ile siku, kila kitu akawa na operate wao. Mfano mle ndani mnaweza kutengeneza migahawa midogo midogo, si ndio? Unaweza kaita pale, yani kuanzia ile saa 2 asubuhi mtu akakaa mule ndani na asiboreke, lakini kila kinachokuwa generated mule ndani yanakuwa ni mapato ya club. Yes, hatukatai kuna wafanyabiashara saizi ambao watakuwepo mule ndani bado watalipa hela kwa club, kwa maana kwamba kukodi yale maeneo ya kufanyia biashara, lakini bado club kama club walikuwa na uwezo kutumia ule mtaji wa watu zaidi kuweza kujitengenezea fedha zaidi. Na moja kati ya vyanzo vya mapato tutagusa labda kwenye kuuza hizo club merchandising, kwa maana kwamba vifaa vyovyote vile vyenye nembo ya club, si ndio? Kuna gate collection, kuna hizo sijui TV lights, sawa. Tutatazama labda sponsors and partners, pesa ambazo wanakuja wanaweka. Lakini kwenye wiki kama hiyo, wiki ya mwananchi na hiyo Simba Day, lazima eneo la kwanza utaangalia kwenye namna eneo la kuuza jezi, kwa sababu tayari tunakuwa ushazindua, lakini pia na zile match day activity, ile siku yenyewe uweze kugenerate hiyo pesa. Lakini kwa kiwango kubwa sana ubunifu kwenye eneo la masoko tumekuwa tuna hiyo issue.
Na Kasuga, tumalizie la mwisho hili. Simba Day, siku ya mwananchi, lipi tamasha kubwa kwako?
Kwa consistency na umri, Simba Day bado limekuwa kubwa. Yani litakaa pale kwa sababu ubora au ubora wa jambo fulani huwa inakuwa pia ni namna ya kumaintain, limekuwepo, si ndio? Kwa zaidi ya miaka 10 hili tamasha limekuwa liko pale. Young Africans wali tamasha lao lilifana kwa msimu uliopita, ile vibe, shughuli ambazo walizifanya pale lilitengeneza ule ukubwa, sawa. Kwa hiyo kwenye eneo la wao kutupa tena ukubwa, maana yake wanapaswa kukimaintain kile kitu katika ubora ule ule. Kwa hiyo hapa labda nitofautishe tamasha la Yanga la wiki ya mwananchi lililopita ni tamasha ambalo lilifana sana, shughuli zake zilikuwa nzuri, zilivutia watu wengi, sawa. Lakini kile kitu wametuonyesha kwa ubora kwa mara moja, si ndio? Tutahitaji kuona tena wiki ya mwananchi ikiwa katika ubora ule mwaka huu, mwakani. Alafu kuna standard fund kishafika, kwa sababu Simba washafanya kwa ubora miaka kadhaa nyuma na wamekuwa wakifanya hivyo kwa sababu ni tamasha ambalo limekuwepo kwa muda mrefu na wao ndio ambao walianza kwenye Simba Day. So kwangu mimi mpaka hivi sasa kwa performance ya iliyopita Yanga yes waliperform vizuri, lakini unaweza kuzungumza kwenye form, lakini bado kuna ile class ya Simba Day bado iko pale, kwa sababu kwenye hilo eneo la consistency kulifanya kwa miaka yote, ingawa mwaka jana waliumba kidogo kwenye eneo la tarehe, haikuwa tarehe kama ile ambayo tulikuwa tumeizoea, lakini mimi kwangu bado nitaendelea kutaja kwamba Simba Day ni tamasha kubwa kwa vilabu kwa sababu ya ukongwe na ile consistency ya kuwa wanalifanya kila mwaka na wamekuwa wanafanya katika standard ambayo ni ya juu.
Bwana mimi nakushukuru sana mtaalamu wa michezo bwana, rais wa kizazi hiki juaji.
Kizazi kosoaji, kizazi juaji, kizazi kosoaji.
Kizazi juaji? Wewe ndo rais wao.
Sisi tuko pale kwa jambo moja tu, tutakapoona pazuri tutatia ujuaji wetu kwamba bwana, hivi ndivyo inavyopaswa kufanyika.
Unajikuta wataalamu.
Na tupo live na maisha, yaani tukiona jambo limeenda inavyotakiwa pale pale tutakupa na mifano. Bwana, dunia ndio ipo huku. Tukiona jambo lao kidogo alipo sawa, vijana kosoaji tutakuja, tunavyokosoa pia tunakwambia jambo hili kisasa linaenda hivi. Na generation hii ya kizazi cha 90, kizazi tunasema cha 80 mwisho kuja 90, ndio tumeanza sasa kuichukua game. Nafikiri unaona vijana tupo wa kutosha. Na mwenyewe si upo humo humo, tunaishi humo humo, ndio tunaichukua tena game, si tunaishi nayo. Kikubwa sisi kwetu tupo katika ulimwengu wa kidigitali, tupo katika ulimwengu ambao unaona kila kitu. Maana na sisi tuna vijana nyuma ambao pia wanatuamini, na ndio maana sisi vijana vyetu tutasikia mnatoa sana mifano ya Ulaya, kule ndo kwa watu waliofanikiwa. Yaani sisi hizi tunaishi kulingana na kile ambacho wale watu wamekifanya. Ndio maana hapa tutakwambia Kiafrika Afrika, tutakutajia Afrika Kaskazini kwa sababu wamefanikiwa kwa kila kitu. Tutakuja tutakuchungulia kidogo labda pale Afrika Kusini. Na sisi hizi tunaona kidogo tunaendaenda. Kwa hiyo sisi kizazi juaji, kizazi kosoaji, sio kwamba tunapiga tu kila kitu. Kwenye ujuaji ukisema bwana mimi namjua Haaland, na mimi nitakwambia namjua Haaland, lakini mimi nitakupa data zaidi. Huo ndio ujuaji. Lakini bwana kwenye kukosoa akasema TFF hapa mpiga hivi, afu nakwambia TFF hapa wametuongopea. Njia ilibidi iwe hii na hii na hii na hii. Na sisi kizazi juaji, kizazi kosoaji, tunamdai Oscar Milambo TD. Hii inakuibia. Kana makocha kadhaa, vijana kadhaa, Falsafa yetu ishaanza kuzungumzwa ya soka kwamba tunacheza entertainment football yenye magoli mengi, lakini sisi tunahesabu miaka ya TD. Kwa hiyo kizazi juaji, kizazi kosoaji, tumelipokea hilo entertainment football na magoli mengi, lakini nataka tuone baada ya muda gani itaanza kutulipa.
Mimi nakushukuru sana mwana.
Bwana, poa poa.
Sawa, huyu ni Ibrahim Kasuga, mchambuzi wa soka kutoka EATV na East Africa Radio, tukizungumza naye hapa kuhusiana na tija ya matamasha haya ya ambayo yamekuwepo kwa klabu zetu kongwe nchini Tanzania, Simba na Yanga, siku ya Simba pamoja na siku ya Mwananchi. Nilikudokeza kuhusiana na Jose Traders na nikuambie kwamba wanatoa nafasi pia kwa wateja bwana kuwekeza kwenye akaunti ya kampuni ndani ya miezi 3, wanakupa mzigo wako, jambo linakuwa limekamilika. Tunao Robi Sports ya pia wauzaji wa viatu vya aina zote wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, jirani na Shell ya Big Bone. Tunao vile vile Vunja Bei, hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi kabisa wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba. Maduka yao yanapatikana Tanzania nzima. Na vile vile tunao pia ndugu zetu wa Ndambo UPVC and Glass, wauzaji wa bidhaa zote za PVC na vile vile wanatengeneza na kuuza milango na madirisha ya aluminium. Unaweza ukawatafuta, wanapatikana Dar es Salaam Goba njia 4. Wapate Instagram kama Franco_Ndambo. Mimi ni mwamuzi wa kati Gavas John, amekuwepo nyuma ya kamera, na hii ni Mpenja TV.